Haleluya. Yes, tunakwenda kuimba nyimbo zetu za wokovu. Nyimbo namba 91. Yesu jina hili jema. Hebu tumchapie Yesu makofi ya polepole namna hii.
Lazima utakufa. Jiandikishe.
Timu ya mkutano wa Nuru kwa Mataifa. Karibu tujue majina yako. Unaweza ukageuka hivi. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My name, I'm Kule Mike from Uganda.
Anaitwa Michael kutokea Uganda.
And I believe I'm not a visitor here
Naamini kwamba mimi sio mgeni hapa.
because I've been here for some good time.
Nimekuwepo hapa kwa muda mzuri.
So when I'm here, I'm not a visitor.
Kwa napokuwepo hapa mimi sio mgeni.
But I'm happy to see you today.
Nasikia furaha kuona nanyi hapa.
And I work with A Light to the Nation.
Ninafanya na huduma ya Light to the Nations.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Makofi kwa ajili yake. Mhubiri wetu atakuwa Pastor Joseph Kalyango kutoka Uganda. Kwa mara nyingine tena, kwa vile pengine wengine ni wageni wamejitambulisha hapa, unaweza ukasimama Pastor Joseph Kalyango, unaweza ukasimama ukapungia mikono. Asante sana. Mengine ataendelea yeye mwenyewe atakapofika hapa madhabahuni. Lakini tuna mgeni mwenyeji, mchungaji kiongozi, yeye tumwachie nafasi kwenye nafasi ya shukrani, atasimama, atafungua kinywa chake, atasema. Ila kwa sasa tunahesabu ni mgeni mwenyeji, lakini tunaye hapa na wakati wa shukrani atakuwa na nafasi yake. Kiongozi, uendelee.
Amin. Tuongeze makofi, tuongeze makofi kwa Bwana Yesu. Furaha kubwa sana mbinguni. Mtu mmoja anapookoka malaika hawatulii mbinguni. Basi karibu mchungaji. Kanisa, niombe tusimame kwa heshima kabisa wakati mchungaji wetu anaenda kuongoza sala ya toba ili tuweze kuwaombea Mungu awasamehe na kuwasaidia.
Napenda kuwashirikisha hao kwa sababu mmeshaanza kupata darasa wengine. Yusufu, ongoza sala ya toba. Injilisti yule pale.
Funika macho. Halafu utanifuata kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimekuja kwako.
nimekuja kwako.
Ninakushukuru kwa neema hii.
Ninakushukuru kwa neema hii.
Nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi.
Nimetambua kuwa mimi mwenye dhambi.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Kuanzia leo ninakiri kwako
Kuanzia leo
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tuombe. Niombe tuelekeze mikono huku. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wana wako mahali hapa Bwana. Wametambua ya kwamba walikuwa kwenye mstari usiostahili, lakini leo sasa wamesogea kwako Bwana. Uwapokee Bwana kwa namna ambavyo wamekuja. Waliyatambua ya kwamba njia zao hazikuwa njema, na sasa Bwana wameyatoa maisha kwako. Wasaidie, watie nguvu, wawezeshe pale wasipoweza. Mkono wako wenye nguvu na uweza na mamlaka Bwana ukawahatamie, hata pale ambapo Bwana wanaona kupungukiwa maarifa, Baba ukawajazilizie, ukawaelekeze Bwana namna wapasavyo kuenenda katika kuishi na wewe na katika kuliishi neno lako e Bwana. Baba, asante kwa kuwa ni mwema. Sifa na utukufu na heshima tunakurudishia wewe Bwana katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa ajili ya, bila shaka wote wanatoka kwa watu waliookoka. Mama, si mnakaa naye? Asante sana Mama Kabendera, mnakaa naye. Basi nitaendelea kuwatunza, lakini nitaendelea kuwatia moyo kwa ajili ya vipindi mbalimbali, na kuna darasa la ubatizo. Mwasiliane na mwinjilisti hapa, tuone namna ya siku hizi chache zimebaki tu kabla hatujabatiza wale wengine walioanza. Mnaweza mkawarudisha kwa muziki na shangwe kwa ajili ya wapendwa hawa. Mnaweza mkaketi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Amen. Leo ni siku ya pekee na mimi pia kusimama na familia kushukuru, lakini nieleze kwa nini familia tuko we. Kwanza nimtambulishe mwanafamilia mwenzangu hapa, wengine hawamfahamu. Wangapi wanamfahamu huyu? Ah, unafahamika bwana. Huyu anaitwa Barnabas Shija. Ni kijana wetu wa pili, yuko Mwanza, anamtumikia Mungu Mwanza. Mama Shija tungekuwa naye hapa kushukuru pamoja, lakini pale ng'ambo wenzetu wamepata msiba. Wengine mnamfahamu Grace Kapala, ambaye pia ni mmoja wa viongozi wa wamama pale ng'ambo. Amefariki jana. Fariki jana yule mama. Wakati niliwaaga siku ile naenda kukabidhi gari kwa Askofu Ilumba, tulikuwa nao kabisa. Sasa ameugua ghafla, amefariki jana pale Mtakatifu Filipo. Sasa wale watu ni wa karibu sana. Mama amekwenda kule, hawajatamka mazishi ni lini, lakini amekwenda kule kwenye msiba. Lakini tuko pamoja kwenye shukrani. Shukrani yangu, kuna wengine hamkupata taarifa kwamba nilipata changamoto ya kiafya. Siku ile ya Jumapili tumemaliza hapa ibada, tumekuwa na ibada ya baraka nikiwa nimesimama madhabahuni, Mungu alitubariki. Kesho yake niliondoka pamoja na mke wangu Mama Shija akiwa anaendesha yeye mwenyewe gari kwenda Kinga. Nilisikia kuna hali fulani ya kufanya check up katika mwili wangu. Kwa hiyo Jumatatu tulifika, walifanya uchunguzi wao na ikaonekana kwamba siwezi kurudi tena nyumbani mpaka wafanye matibabu. Kwa hiyo Jumatano nilifanyiwa matibabu na ikabidi kulazwa hospitali kabisa, kalazwa. Sasa kwa wale ambao wananifahamu miaka na miaka, hawajawahi kusikia mchungaji Shija anaumwa wala amelazwa, iliwashitua sana. Nataka niwaambie na Shija naye ana mwili. Zingine ni neema tu zinatufunikaga. Na kweli mimi sio mtu wa kuuguaugua, lakini nikapatiwa huduma. Wengine mlipata taarifa.
Sana kanisa lote, kwa wale ambao walipata taarifa, mmetuombea, lakini na watu binafsi binafsi mlipopata taarifa mlituombea, na kuna watu kabisa walipopata taarifa mchungaji amelazwa, waliharibu hata ratiba zao za kula, wakafunga na kuomba. Siku hiyo hiyo waliacha kula wakafunga na kuomba kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana. Na wale ambao hawakufunga lakini mlituma sadaka zenu kwa mama mchungaji Shija, oh, mzee apate supu, apate za matunda, UWW mkiwemo na watu binafsi. Jamani, Mungu awabariki sana. Mnaniona hapa nimepona kabisa, ni mzima. Ni mzima kabisa. Na wale wa mbali kidogo ambao walikuwa wanajua kwamba nimepata changamoto, nilipoambia asubuhi ninajiandaa kwenda kanisani, wakasema, unajiandaa kwenda kanisani? Nimepona, Mungu amenitia nguvu. Na mliniombea, ninasikia maombi ya watakatifu wengine walikuwa wanasema, tunaomba uponyaji wa haraka, mtumishi wako ainuke, asibaki hapa, rudi kazini. Jamani, mmejibiwa, niko hapa. Nimepona haraka kweli kabisa. Mungu awabariki sana. Nitaka kumshukuru Mungu. Tuna bahasha. Bahasha hii hailingani kabisa na matendo makuu ya Mungu, lakini ni kama ya kuonyesha basi shukurani, hata kama ni kwa njia hiyo. Lakini mioyo yetu ina shukurani kubwa, tunamshukuru Mungu na asanteni sana kanisa. Na ninajua kuna watu wengine, kwa mfano jana kuna mtumishi akasema, kesho sasa baada ya ibada tutakuja tukuone nyumbani. Nikamwambia nakuja kanisani huko huko, hamtanionea nyumbani. Kwa hiyo nimeshamaliza hilo zoezi. Si mnaniona jamani? Mtakuja kuniona tena nyumbani? Nimeshapona. Kama mnataka leteni tu, nimeambiwa nipige pige supu ya kutosha na juisi na mazoezi basi. Hiyo nawakaribisha, ileteni supu na juisi. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaweka shukrani yetu.
Lipo jambo ambalo Mungu amefanya ambalo limshirikisha. Kwa hiyo kwa nafasi hii nikaona kwamba nimtolee shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shukrani hii nimependa ningeelekeza kwenye mahali ambapo watoto wetu wa Sunday School wanaabudia, ili angalau iweze kufanyiwa marekebisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana imefikiriwa au halijafikiriwa hilo, lakini halijaanza, basi likawe vision, ni maono ambayo tayari sasa tuanze safari ili watoto wetu wakaabudia katika sehemu rafiki zaidi. Bwana asifiwe sana.
Basi unaweza kunyosha mkono wako mbele za Mungu wetu.
Mama Elidadi atatuongoza kwa ajili ya maombi ya leo.
Tumekuja Bwana kukushukuru kwa matendo makuu ambayo Bwana umetendea kanisa lako.
Neema ya Mungu ni kuu mno, ina Bwana. Tunasema asante Mungu, umemtetea mtumishi wako, umempigania mtumishi wako, umemshindia mtumishi wako, umetenda mambo ya ajabu Yesu. Tunaliadhimisha jina lako, hatuchoki kusema asante kwa kuwa wewe Mungu ni wa ajabu sana. Yesu mwana wa Mungu, umetenda Bwana, umeponya mtumishi wako, umempigania mtumishi wako, umemshindia mtumishi wako. Mungu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Sante kwa kulilinda kanisa lako Bwana, sante kwa kulitetea kanisa lako Mungu. Umetenda mambo makubwa katikati yetu, kila mmoja kwa namna yake Mungu umemtendea, umemtendea. Adui anatuwazia mabaya, lakini wewe Mungu unaliwazia kanisa lako mema. Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Umetuponya na mambo mabaya, umeliponya kanisa lako na mauti, umeliponya kanisa lako na magonjwa, umeliponya kanisa lako na ajali, umeliponya kanisa lako na mitego ya adui shetani. Mungu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu. Tunasema asante asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa matendo yako makubwa ambayo umeyatenda katikati yetu. Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana, ni kwako Mwokozi. Mbele yetu Bwana upo mkutano mkubwa Bwana ambao umeuandaa mwenyewe Mungu kwa ajili ya mkoa wetu wa Tabora. E Yesu, naomba ukasimame katika mkutano huo Bwana, naomba ukajidhihirishe mwenyewe katika mkutano huo, ukaponye Bwana, ukaokoe Mungu, tukakuone tena kwa viwango vingine, kanisa lako likaongezeke katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, umewaleta watumishi wako kutoka sehemu mbalimbali kwa makusudi yako Bwana. E Mungu, naomba ukasimame pamoja nao Bwana, ukatende pamoja nao Mwokozi. Kuanzia sasa Mungu, endelea kuweka kiu ndani ya wana wa Tabora, weka kiu ndani ya watu wa Tabora waliokwisha kuokoka, ambao hawajaokoka, wapagani kabisa, weka kiu ndani yao. Kila mmoja akawa na kiu ya kuja kwenye mkutano, akakutane na wewe, akaponywa katika roho na mwili, na akawa mtumishi wako Bwana. Simama mwenyewe katika mkoa wa Tabora, jidhihirishe mwenyewe Bwana, gusa watu wako Mungu ndani ya mkoa wa Tabora na nje ya Tabora, waje kwa ajili ya mkutano ili wakakutane na wewe Yesu, wakawekwe huru. Watie nguvu watumishi wa Mungu, watie nguvu wote wanaoandaa mkutano huo, watie nguvu, watie nguvu. Endelea kuwapa maono kwa ajili ya kazi hiyo, katika jina la Yesu. Yesu, tazama ni mwaka mwingine Bwana, ni mwaka mwingine Mwokozi, tunahitaji tukuone kwa habari ya ujenzi. Tunahitaji tukuone Bwana kwa viwango vingine kwa habari ya ujenzi. Hata sasa Mungu, wewe ni Ebeneza. Mahali hapa tulipofika si kwa nguvu zetu wala akili zetu wala fahamu zetu, ni kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako Bwana Yesu. Tunasema asante hata kwa hapa tulipofika, na hatuchoki kukuomba Bwana, wewe ambaye haulali na wala hausinzii, naomba ukaonekane Bwana kwa viwango vingine katika mwaka huu Yesu, tukakuone kwa habari ya ujenzi, tukakuone kwa habari ya ujenzi. Namleta mwenyekiti na timu yake mikononi mwako Bwana, endelea kusema naye Mungu, mpe maono mapya Bwana kwa ajili ya kazi hii. Tunahitaji kukuona Bwana tukifanya vizuri zaidi tena katika eneo la ujenzi. Sema naye Bwana, sema na timu yake, sema na wapakwa mafuta wako Bwana, sema na wadau wote Bwana, kila mmoja kwa namna yake, ili tunapoleta mpango mkakati tena kwa ajili ya mwaka 2026 Mungu ukaonekana. Asante Mungu kwa kuwa utakwenda kujidhihirisha. Fedha na mali ni vyako Mungu, utatupa tena Utatupa tena milango ya kupata fedha, na watoto wako tutakutolea, na kanisa lako litajengwa kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru nikisema asante kwa yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nakutegemea wewe Yesu, nakuamini, maana ahadi zako ni za kweli. Nakuamini, umenibeba nyakati zote. Nakuamini, maana ahadi zako ni za kweli. Nakuamini ewe Yesu, nakuamini.
Hebu punga mkono namna hii mbele za Bwana, ongeza makofi. Anastahili heshima na utukufu Mungu wetu anayeweza. Amen. Jamani, vigelegele.
Kuadhimisha Bwana asubuhi ya leo, tunakutukuza Bwana, wewe ni Mungu ukeshe juu ya yote.